Naitwa Emmanuel Mwamwimbe, katibu wa Jumuiya ya Watanzania nchini Zambia. Nashukuru ndugu mtangazaji. Jumuiya ya Watanzania nchini Zambia ilianzishwa mwaka 2014 na kusajiliwa mwaka 2020, na majukumu au malengo kuu haswa ni kusaidia na kutatua changamoto mbalimbali wanazopitia Watanzania wakiwepo nchini Zambia. Na kwa sasa hivi changamoto kubwa ambayo ipo nchini Zambia ni pale Mtanzania anapokuwa labda amepatwa na tatizo akawa amefungwa au amelipa faini, lakini anaendelea kusota gerezani baada ya serikali ya Zambia kusema mpaka saini ya waziri au watakapopata hela za kuweza kuwasafirisha. Hii imekuwa changamoto kubwa pale nchini Zambia kwa sababu wengine wanakaa miezi 6, wengine wanakaa miezi 3. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba serikali ya Tanzania kupitia ubalozi wetu hili swala litaendelea kulishughulikia, japo limekuwa ni swala sugu ambalo limekuwa likitutesa sana. Kwa hiyo kama viongozi wanasikia ujumbe huu, tunaomba sana, hii changamoto inatusumbua na imekuwa kero kubwa kwa Watanzania waliopo gerezani. Nchini Zambia zipo fursa nyingi. Ule mji hasa wa Lusaka na miji midogo imekuwa ni miji ya kibiashara, na hasa kwa mwaka huu wenzetu Mungu amewanyima mvua, kwa hiyo watu wanapeleka mazao ya kila aina. Kwa hiyo fursa zipo kusema ukweli, kwa sababu sisi Tanzania tuko karibu, tuna bahari hapa, kwa mizigo inapatikana kiurahisi Dar es Salaam, na wanachukua kwenda kupeleka kuuza nchini Zambia. Isipokuwa tu ninawaomba Watanzania wanaokuja nchini Zambia kujiepusha na vitu visivyofaa kwa kufuata sheria za nchi husika.
Okay, na labda kwa Watanzania ambao wamekuwa wakija kule nchini Zambia, kumekuwa kuna taarifa kwamba kuna baadhi yao wamekuwa wakijihusisha na vitendo ambavyo vya kihalifu kama hivyo ambavyo umetoa rai. Ni kweli au hii ikoje pia?
Sina uhakika na hilo swala. Mimi ninaamini Watanzania wanakuja kutafuta maisha, Watanzania wanakuja kutafuta riziki, na hizo inakuwa ni sababu tu za wivu wa kibiashara ambazo wenyeji labda wanaweza wakasema, lakini Watanzania ni wachapakazi, Watanzania ni watafutaji. Kwa hiyo wanaposikia hata sauti kama hii, wengi wanaichangamkia kwa kuja Zambia ili waweze kutafuta fursa.
Ushirikiano na serikali ya Tanzania, lakini vile vile ushirikiano wa serikali ya Zambia kwenu ninyi wa Tanzania ambao mnaishi Zambia ukoje?
Ushirikiano ni mkubwa hasa kwanza kwa marais hao wawili walipoingia madarakani, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na HH Hakainde, umekuwa ni mkubwa sana. Nimeona hata alipokuja Rais Samia nchini Zambia akawaambia wa Zambia kwamba ataongezea siku za kutembea, badala ya siku 90 akaongezea mpaka 180. Kwa hiyo imekuwa fursa kwa Wazambia na fursa pia kwetu kwa uhusiano kupitia ubalozi wetu na jumuiya yetu umekuwa ni mkubwa sana.
Kuna vijana wanalalamika Tanzania hamna ajira, maisha yamekuwa magumu. Ungependa kuambia nini kuhusiana na kile ambacho umekiona wewe nchini Zambia na uhalisia wa maisha ya Zambia?
Nashukuru kulalamika kwa vijana hasa sasa hivi wanasomi kumekuwa ni swala la kawaida, na fursa za sasa hivi ni za kujitafutia. Watu watumie elimu zao walizozipata kwa ajili ya kutafuta fursa. Unaweza ukaenda Zambia ukatafuta wekezaji ukafanya nao kazi. Kwa hiyo fursa sasa hivi tusitegemee serikali, ni nchi zote za Kiafrika, sijui huko Ulaya, lakini kwa sasa hivi tumia elimu yako kutafuta fursa. Mimi ni waombe tu Watanzania hasa vijana na kuwakaribisha nchini Zambia waje kutafuta fursa, waje kutafuta maisha, kwa sababu fursa hizo zinapatikana. Lakini Watanzania pia wanaonisikiliza ambao wako Zambia wakumbuke kurudi nyumbani na kuja kuwekeza kile walichokipata. Wanasema nyumbani ni nyumbani na hakuna haramu kwa mjomba. Kwa hiyo kile tunachokipata tukumbuke kurudi nacho nyumbani kwa ajili ya kuwekeza.